Na tukisonga mbele ni kwamba mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP Noordin Haji ameondoa kesi dhidi ya viongozi sita wanaounga mkono muungano wa Azimio la Umoja. DPP aliondoa kesi hizo katika mahakama ya sheria ya Kahawa na kuahidi pia kufuta zaidi ya kesi 200 dhidi ya wafuasi wa Azimio nchini ambao walikuwa wakishiriki maandamano. Hapa taarifa hiyo.
We stand down our demonstrations.
Kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga alipositisha maandamano hapo jana, moja ya masharti yake kwa Rais William Ruto ni kutaka kuachiliwa bila masharti kwa wote waliokuwa wamekamatwa kuhusiana na maandamano hayo.
In accepting the call for dialogue, we ask that all arrests and prosecutions related to our demonstrations be stopped with immediate effect.
We've been this road before. We've sorted out matters in a bipartisan way in parliament before, irrespective of what numbers there are.
Siku moja baadaye, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji ameondoa kesi dhidi ya viongozi sita wa Azimio walioshtakiwa kwa kushiriki maandamano kinyume cha sheria na uharibifu wa mali. DPP kupitia wakili wa upande wa mashtaka alielezea mahakama kuwa kwa ajili ya mazungumzo na amani walitaka kuondoa kesi hiyo. Mbunge Ugunja James Opiyo Wandayi, seneta wa Kilifi Stewart Madzayo, Richard Chonga mbunge wa Kilifi Kusini, Amina Lora wa Malindi, George Yogo Buri na Esther Romi ni miongoni mwa viongozi waliokabiliwa na mashtaka hayo. Wakili Danstan Omari ambaye amekuwa akiwakilisha wafuasi wa Azimio mahakamani alisema kuwa wale waliofika mbele ya mahakama za Kibra na Makadara pia wataachiliwa. Wakili huyo aliongeza kuwa washtakiwa hawakushtakiwa kisheria na uhuru wao utaleta amani na umoja.